Wananchi wamekuwa wakiwagonga maswali mengi sana viongozi wa vyama pinzani kuhusiana na sakata la Paul Makonda, hata kwa Godbless Lema, lakini pia na viongozi wengine. Lakini ni jambo ambalo inabidi watu waweze kuelewa na inabidi wasikaze mafuvu kwamba Paul Makonda hajapotea, ila ni swala ambalo inabidi waache kuumiza vichwa, kwa sababu wananchi wengi sana wamekuwa wakiumiza vichwa, lakini pia wamekuwa wakitamani na wamekuwa wakiwa na uchu mkubwa kabisa wa kumuona Paul Makonda, lakini pia kuweza kujua alipo na kuweza kufahamu ni nini ambacho kimeweza kumsibu. Lakini inabidi waweze kuelewa ile nukuu ya RC ambaye ameweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda kwamba Paul Makonda Baba Kegan yupo likizo. Yaani ni jambo ambalo ni jepesi sana, simple, short and clear kabisa, inabidi Watanzania waweze kuelewa swala kama hilo, lakini kuendelea kujaji ama kuweza kufikiria au kutengeneza notion ambazo sio nzuri kwa Paul Makonda, binafsi naona kabisa kwamba ni swala ambalo linakuwa linapoteza muda na kufanya airtime isiendelee kabisa katika mijadala mingine ambayo imekuwa ni ya msingi sana katika taifa letu, lakini pia hata katika maandalizi makubwa kabisa ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Na bila shaka kwa Godbless Lema ambaye mpaka sasa hivi pia amekuwa ni miongoni mwa viongozi kupitia tiketi ya chama Chadema, ambapo katika hili sakata yeye kwa upande wake anaona kabisa kwamba kwa Paul Makonda, kwa mujibu wa taarifa, ni kwamba hajapotea, lakini pia kumekuwa na mizagao mingi kabisa kwa wananchi, lakini pia na watu tofauti tofauti kuhusiana na Paul Makonda kwamba labda pengine yani kuna jambo ambalo huenda likawa limejificha, ndio maana kunakuwa hakuna ukweli ndani yake. Lakini kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.